Nilifanya hivyo huyo demu alicheka.
Huyo dem alishinda hapa, alishinda akikuangalia.
Ah, huyo.
Eh,
Man, yani last episode tuliambiwa Jote niliambiwa nishuke.
imagine
Saizi I can shake something.
So you can shake your nyash.
Ama mtaanza kuniambia ati shake well before use. Mimi siendi kutumiwa wewe. Eh, unajua vile
Shake well before use.
ati sasa unajua, by the way unajua inakuanga disadvantage mwanaume kuvaa nini kushuka.
Sasa unakaa.
Juu unajua saa mi sina nguvu, naweza enda tu hivi kwa giza nishikie. Sasa si nimeshinda hivi ati shake well before use. Juu mimi hakuna kitu na use naenda kutumika, usikie tu nimeitwa. Cheki chora saba na ushike kona.
Uingize forex. Alafu kuambie wewe shika kwa ukuta.
Ati toa toja na ushike ukuta.
Kwanza anakuambia we toa toja, shuka, shukisha toja.
Toa cheki, toa toja na ushike ukuta hapa.
Na ushike ukuta.
Ah, bana.
Hey!
Eh,
Mimi
Eh.
sawa.
nakwambia mwanaume, acha hivyo mnasema pole. Mimi mwanaume akiweza cheza na haga yangu.
Guy,
Bao na kuua.
mi wacha nikwambie hata si cha bao. Mi manze saa hizi mwanaume atakuja kunishika. Pede mbona siku hizi wanaume wanakuwa na upuzi?
Unajua right now the world is so cooked that.
Saizi by the way, saizi hakuna kitu ati
Kwa mademi inaeleweka.
hakuna kitu
Kwa madem, kwa madem
At
inaeleweka.
sisi tunasemanga hata heri lesbian nini ukuwe lesbian.
Mary ona, we hata ukiita, imagine we hata ukiita dem sweetie, babe, iko sawa.
Lakini gosh.
Yeah, by the way, you imagine even best friends tunaitananga hivyo, babe,
Eh, but sasa imagine mi upate
By the madem wanaitananga.
umeshindaje, nini nini, tunaitananga hivyo.
Madem unaitananga babe.
imagine upate naita Mirati babe. Aje, shindwe shetani.
Na hizi ndevu unaweza oh. Sasa hebu
Sasa tena ni babe. Hiyo ni ngori.
Lakini uzuri siku hizi sasa hatuiti simu tu, siku hizi ni forex.
ni forex. Saizi hata
Sasa
Forex manze.
wameipea yani
imebadilishwa jina.
At least sasa iko na kajina.
wao ni umatako wanafanya huko nje bana.
Lakini hiyo ni upuzi.
Imagine ni usherati mnarembesha huku nje.
Bana.
Mimi ule mwanaume, wacha nikwambie, ule mwanaume atawahi nikaribia.
Sasa umerembesha umeita forex na ni usherati.
Ati kwanza kaa wengine wanashindanga DM yangu kunitext.
Ati
Ati
anakuja anakudaradara.
manze unasikia.
Sasa cha kuharibia sana ati wenye wanaku approach ni religious, watu wenye wako kwa clergy, pa pastors manini.
Wenye wako kwa
Imagine jo kwa kanisa.
Hao wanaku approach, hata si hao wenye unapatanga kwa ulevi nini nini, hao wenye wako huko kwa church ndio wanaku approach sana.
Lakini mapasta nafikiri roho anaitoanga juu ya kushinda akiombea watu akiwaekelea kichwa. So anakuwekelea mkono kwa kichwa, anaanza kukufiri matako yao.
Akiwaekelea kichwa. Sasa hata unashika aje mkono ya nini unashika aje mwanaume una mbao?
Ati
Hiyo si ni demonic, like demonic spirits zinakuingia tu.
Lakini sasa imagine hawezi understand.
especially kishaanza kuingia kwa kanisa.
Unaona sahii hakuna kitu unaweza, ukiweza jaribu kuunderstand vitu ndio utakuwa more confused. Endelea kuunderstand gayism, unaendelea ukichanganyika, hata utaelewa, hautaelewa anything. Ni heri tu
Ah.
Manze, mimi hii story ya forex sijakataa.
unaachana tu nayo.
Forex ni kitu iko. And especially watu kama sisi wenye tunafanya hizi kazi za nini, unapatanga tu mjamaa amekutext. Hebu imagine manze, hivi mnaniona, hatunasikia msee ananitext ananiambia, "Eh, Jonte na uko msupu."
Na unakuanga sawa.
Ay, ay, ay.
Na umeunga.
Yo.
Hatunaniita.
Na umeunga.
Ati
Hebu imagine ukiambiwa hivyo.
Mi kuna mwingine hadi alafu siku hizi funny thing.
Ati hiyo kifua yako naionanga tu na
Lakini kifua yako nasikia tu
Hatuna
norota, norota.
Niko
Ati
imagine.
kwanza zile video zake anafanyanga akiwa gym. Zile za hey.
Eh, ile ni
Yani so kuna msee unaweza pata kuna msee huwa ananyonga na kifua ya
Sasa
na kifua.
John. Ako tu John, hiyo status isiishe.
Jo. Eh.
Isiishe. Yo.
Sasa juu watu wengine tukinyonga tunaangalia picha ya demu ama nini. Sasa yeye ananyonga na
Sasa yeye cheki.
anatumia kifua yako.
Ako tu ni kimate tu.
Eh, anashinda akirewind hiyo status, akirewind, shindwe nikikupata takuka.
Ana rewind. Sasa huwezi mpata. Juu as long as haja confess feelings zake kwako, huwezi mpata.
Mi kuna shetani juzi aliona tu nimeweka status.
Ama wewe kunaye ameconfess kwako.
Kuna ati hata simu moja.
Mbona unaniangalia hivyo?
Wewe unasema nini wewe?
Mbona unaniangalia hivyo?
Eti kimsela kwani lazima usemange ukweli?
Nakwambia mwingine zi, wewe unasema nini? Wacha niwaambie ukweli.
Kwani kuna mtu ameconfess?
Kuna una
Bidhaa si uongo.
Na acha nikwambie, au majamaa wanakatianga msee hadi wewe unaanza kusikia hadi unakatiwa hadi wewe sasa unaanza kukua shy.
Mary, wacha nikwambie. Ah, na wako na mistari. Unasema nini wewe?
Ah, sasa acha niulize swali imeleta hiyo topic yote. Bethe, mshai kuwa introduced, as in mshai invitiwa threesome?
Threesome.
Eh, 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 eh,
Oza.
Na mlifeelaje about it, like
eh.
Okay, mimi wacha ni share
mlifeelaje at first?
Hapana, mi kuna kitu nilifanyanga.
experience yangu. Wacha ni share yangu kwanza.
Sawa, sema.
Mimi yangu haikuwa threesome. Mi nilienda kudozi kwa jamaa beste yangu.
Eh, mhm.
Sasa si akaleta manzi. So manzi yake akiwa tumedozi. Sasa imefika manzi saa 6 usiku lakini mi najaribu kupata usingizi sipati.
Usingizi upate.
Manzi inakataa. Sasa hiyo ilikuwa tu bed because ilikuwa ka single room.
Eh, mm,
Sasa si masaa imefika ya kufinyana, wakaanza kudaradarana na mimi nawasikia tu niko ridho mbaya, lakini
eh, aha.
We.
usingizi hakuna. So jamaa na huyo jamaa alikuwa anafinya huyo demu. Wacha alikuwa anamfinya, alafu nasikia demu tu ananiguza huku kwa miguu, ananichuna chuna. Ananichuna chuna.
Ah.
Na nasikia tu nimpiga. Lakini najua nitakatizia mechi.
Ni kama ile time mlikuwanga mnaenda funky. Wewe si sasa mko hivyo kwa mademu anarombosia machari wengine. Lake kikasia kitaki kukurombosia but kinakaa kikushikilia kaa pivot. Kiko tu
So
kinakushikilia. Yo, acha nikwambie sasa wewe hata yako lili ilikuwa shadow.
Inakaa weird though.
Mimi kuna time tumefaa nini? Nimeenda kwa jamaa fulani, nilikuwa nimehostiwa. Huyo jamaa akaletanga demu yake.
Mako
Sasa mimi alikuwa tu na kiti ya one seater. So siwezi doze.
kiti ya one seater.
Siwezi doze. Siwezi doze. Sasa mimi nimekaa tu chini but najifanya tu nimesinzia nisisikie tu nini inaendelea. Unajua nilisikianga huyo demu ameuliza aje huyo chari yake. Kwani best yako hataki? Wewe unaweza hesitate niliendaga.
Unaenda kwani huyo ni kama huyo manzi basi alikuwa na
Guy. Yeah, ulikuwa unajiintroduce.
Acha nikwambie ati acha ati story ati nagoja hapo hivyo.
Wewe ndio ulijiintroduce.
Ha, ni kimate tu, kimate tu.
nani?
Vile tu niliekanga tu henda hivyo. Unajua nilisikianga huyo, unajua sasa nikapelekesha huyo demu hivyo.
We. Sasa jamaa wake akiangalia.
Jamaa akakubali, wacha tu tuende threesome.
Kuna wase wako interested.
Makosa.
Alafu sasa dem sasa mi saa zile nilikam, sasa unajua lazima niongoje huyu mwingine aingie.
Eh.
Nilisikia tu demu ameambia chali yake, acha beste yako endelee.
Sasa hiyo ni kugongewa ukiona.
Lakini
Like hiyo ni ile unagongewa ukiona.
Buda. Unajua sasa ni mi niliguza dem kwa
azi mimi siwezi kitu kama hiyo.
Wewe basi we ni jealous type.
Mi wacha nikwambie hauwezi.
mm.
Huu basi ni ule jealous type.
Mi kwanza wacha nikwambie, mi manzi yangu tu nisikie ameguzwa na mtu mwingine.
Mm.
Hiyo story inaishia hapo.
Siwezi. Hii inaishia hapo. So wacha kufanya threesome. Mi it can never happen. Mi ni share mtu.
Mi hata swali yangu ilikuanga mshai invitiwa.
Okay.
Yeah.
We yako hii hata siku invitiwa, yako ulijiinvite.
Yeah, alijiinvite.
Nishainvitiwa tena.
Ushainvitiwa?
Mi nimefanya threesome mara kadhaa.
We.
Threesome nimeenda mara kadhaa, si ati
We basi
Jehova.
si.
wewe ni moto basi.
Huyu anafaa aombewe.
Kai. He.
Anafaa
Threesome nimeenda mara kadhaa, si ati nini.
mara kama tatu hivi.
Hapana. Kwanza nikiwa high school najua kwanza tulikuwa tunadinya ma
Sasa hiyo hebu kwanza niulize, hiyo ya high school ilikuwa nini? Kuzio iko hata sex.
Hata ilikuwa sex. High school
Hapana.
Buda,
hakukuwa.
Ilikuwa chocha.
unajua.
Bro, huwezi niambia
Hiyo ilikuwa
Yo,
high school uko unajua ku have sex.
mnachochana.
mimi hadi nikiwa high school bado nilikuwa nanyanyuana
Aje sasa.
But haikuwa sex. Hiyo ilikuwa exactly.
but sio kaa hii ya saa hii. By the si ya ka.
Si ndio hiyo nakwambia.
Sasa mtu saa lazima unitoanishe hivyo.
Sikukutoanisha, mimi nimekuambia tu.
Saa lazima unitoanishe hivyo.
Ni kama uniambia ati sasa
Ungekubali.
Alafu Mary ushaijua ukiona majamaa kama wanajichucha unapatanga hata mechi zao zinakuanga low sana.
nakubali nini? Maybe yake.
Unasikia tu.
Labda hata tusikie kutoka kwa mtu mmoja.
Labda tusikie kutoka kwa manzi.
Hebu wase wenye washaipatana na yeye watupatie hapo.
Na mimi niko sure hii show kuna mamanzi wako wana watch. Wacha wa comment hapo tujue.
Ai.
Kwani yako na wengi aje?
Juu kila siku mara akatuambia ridinya shetani vizuri siku hizi akaenda threesome.
Haya, hebu nikuulize.
Niulize, uliza.
We sikia, mi nanyanyua hadi shetani na shetani anarudi. Eh?
Anaweza kuwa anarudishwa na nini? Kwani si perform?
Kwani Mary na yeye, kwani wewe usha invite watu threesome?
Ah, mi nimeinvitiwa lakini inakaa weird.
Oh, umeinvitiwa?
Nimeinvitiwa but naona inakaa weird, so ndio maana nauliza opinion za watu.
Weird kitu gani? Ai.
Sasa mi kitu
Enda, kama umeinvitiwa enda.
Hey, mi naona ikiwa weird.
mi kitu nilikuwa naogopa na threesome ni huyu mwanaume asinigeukie.
Eh.
Ati saa zile na niko tu huko missionary na wewe wewe naweza kugonga.
Alafu na yeye akuje nyuma yako. Ni kama yule nani, ule Masai fulani. Eh? Kuna Masai sasa alikuwa anachunga kwa gate fulani.
Mhm.
Eh? Sasa si Masai mwenzake akakuja akatembelea hiyo boma yenye Masai alikuwa.
Mhm.
Mhm.
So ile harakati sasa shughuli zimekuwa mob, Masai imeenda enda.
Mhm.
Aha.
Huyu Masai mwingine akaamua wacha alale, lakini huyu Masai yeye anakuanga wa forex.
Ehe.
Aha. Ai.
So huyo Masai wakawekwa kwa room moja, but hiyo room sasa ilikuwa na bed mbili, hii na hii.
Na ingine.
So wakawambia ulale pale na wewe
Mhm.
Aha.
udozi huku. So huyu Masai mwingine mwenye alikuwa wa forex, imefika kitu saa 6 usiku akafanya hivyo, akachungulia yule Masai mwingine akaona amedozi, akarukia kwa bedi yake, alafu akajifanya ni kama ni ndoto alikuwa.
Mhm.
Akajifanya alirukia tu na akaendelea kudozi. So kidogo kidogo akaanza kuguza huyo, akaanza kuguza huyo Masai mwingine, anamguza tu, anatulia hapo, anaguzaguza, anatulia hapo, anaenda akipandisha mkono ndio afikie kwa haga.
Oh my God. Ni seming seming.
Eh.
Semi semi, anauma, anapuliza, kama panya.
Seming seming. Ni kama panya.
Sawa.
So huyu Masai mwingine ndiye akanotice kuna kitu fishy inaendelea hapa.
Eh.
Mhm.
We, mbona unakuja huku? Akamwambia, mimi Masai, unajua mimi sijazoea kulala peke yangu. Sasa nimelala pale nikasikia uoga, nikaona nikuje tulale hapa.
Hapa. Eh.
Ha.
Huyu jamaa sasa, huyu Masai mwingine unajua ni Masai tu, ako like, ah, ni sawa.
Mm.
Masai, Masai.
Kidogo kidogo akaanza kusikia nini, suruali naanza kuteremsha pole pole.
Eh.
Pole pole. So jamaa alikuwa anashusha tu hivi kidogo anatulia.
Hey.
Sasa anakwama nayo. Si unaona uko hivi, si ilikuwa hapa. Anashusha hivi, anakwama nayo. Anakaa hapo, anangoja Masai ni anashusha tena.
Analalalala kidogo anateremsha.
Masai alishtukia. Alishtukia boxer iko kwa magoti. Sasa hapo ndiye alikimbilia ile nini yao inaitwanga njora.
Ah. Eh.
Akamwambia nitakuua we Masai, wewe huwezi lala hapa.
Eh, eh.
Sasa ndio mwenye nyumba kaamuka.
Uh-huh.
Akasikia wote, akauliza nini, mbona mnapigana huku?
Nini ilikuwa inaendelea? Mhm.
Kai.
Anambia so these people are so evil. Like
But do you know, unajua ni vile sijui venye
La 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 la.
mi kwanza najaribu kuimagine sasa Masai angeingia Masai mwenzake, feeling ingekuwa gani?
naweza weka.
Hello nano, hello nano. Haya, haya, haya.
Aya, aya, aya.
Ng'ombe, ng'ombe embusi.
But mimi saa hizi nasemanga ile siku sana nitajisikia nataka kuoa.
Ah, man. No.
Mi naona kama nitaoa demu lele mwenye sasa amerecover, mwenye ametoka kwa hizo tabia. Here is the reason.
Mhm.
Oh my God.
Cause kama Mary hajakuwa tuseme wacha hata hiyo.
Cause kama dem nililia anaweza kuinvite threesome.
Imagine dem
Eh, eh, eh.
Si ndio?
kama huyu Mary, yeye
Eh.
Si ndio?
anakuinvite threesome. Hiyo ni leo, siku moja tu wanaume wawili juu yake.
Aha. Eh.
Lakini Rere yeye wakijaribu sana ni kidore na kumramba tu na mdomo, hizo zenye zimewekwa mapini, si ndio? Sasa hiyo hakuna kitu inaharibika, hakuna mjuru sinaingia huko ndani. Si dem tu bado ako tu fiti.
Ah, si carrot nini?
Hata carrot ni mumea tu, so huyo tu ako sawa.
Kuna carrot kuna. Bidhaa unajua kuna mwingine tulikuwa tuna rescue cucumber ikiwa imekata eh.
Imekataliwa ikakataa.
Haina shida. So reason yangu ya kusema mi naweza taka kuoa demrere mwenye sasa ame recover from that bullshit ni hata hao watu, huyo mtu tu atakuwa ni bibi mzuri, hajatumika,
Eh. Mm.
Sasa kitu funny ni siku hizi term marriage hata ieleweki.
hajakuwa kama hao machizi.
Cause sidhani saizi watu wa age yetu hapa kuna mwenye anasema ana look up to ati atolewe.
Eh, eh.
Nani walewe mi
Sioi.
Sasa ona wewe ndio mwenyewe unaongelea marriage na wewe ndio umechange umesema like huoni kama utaoa.
Mm. Ah,
wacha nikwambie
mi story ya marriage.
Sasa hebu angalia freedom yenye mko nayo.
Story ya marriage.
Kwa hapa tunapiga story, tunaongea
Eh, hapana.
unajua msee, ile freedom mimi ile freedom nakuanga nayo na maisha yangu nikiwa hivi,
nini? Kama ungekuwa umeolewa ungepata hiyo freedom.
Mm.
manze huwezi amini. Do you know naingianga kwa nyumba yangu hivi, Naingia hata bed kaa sijatandika, naingia tu na doze.
Utalala tu.
Nasikia tu usingizi ni safi.
Ni yako.
Yeah.
Utalala.
Naamuka time yenye nataka. Nikiwa na thao yangu moja inaweza nipeleka siku 3.
Si ndio?
Una get? Lakini imagine uko na dem, leo kanashinda anakupigia.
Ako na mtoto.
Ako na mtoto. Kwanza siku hizi unajua single mothers sasa ndio wengi.
Yeah, ni expensive. Ni more expensive 'cause kama unataka in short, kama unataka kupeleka madhi single mother date, lazima msort kwanza story mtu yeye anaachwa na nani.
Anaachwa na nani? Na umwachiwe kitu.
Exactly, acha amepikiwa, si ndio?
Bas.
Then ndio niende that date, nikuje nikule na nikunywe.
Ni kama manzi mwingine nilikuwa naendanga kunini.
Yeah.
Kuna manzi mwingine tulikuwa tuna having sex na yeye. So alikuwa na watoi wawili.
Hebu acha kutumia hiyo jina, unaweza upgrade useme alikuwa fuckmate kidogo tu.
Fuck mate. Sasa hiyo ndio mzuri. Sikia, sikia, sikia watu venye
Wacha ina sound weird.
Fuck,
hata heri sex.
Wacha turembe.
fuck mate my foot. Hiyo ni sex.
Fuck mate my foot ilikuwa sex.
Tuna have sex.
Alikuwa fuckmate.
So hakuna.
Tunadinyana.
As long as ilikuwa si once, alikuwa fuckmate.
Haya, wacha nitumie yenye ime upgrade kidogo. Tulikuwa tunadinyana.
Eh.
So tulikuwa
Tunanyanyuana.
Sasa hiyo ndio ku upgrade.
tunanyanyuana.
Eh,
So huyu mtu
Eh.
tulikuwa tunadhinosh.
nikienda kwake, juu alikuwa na watoi wawili, ananiambia sasa ndio ni tufanye hizi tabia.
Mm.
Si unisoti kwanza kapunch ndio ni
Wait a minute. Bado wanaitanga nini kudinyana tabia
Tabia.
tabia.
mbaya.
Unajua watu wajai kubali ati ndio saizi ndio watu wakubwa. Unajua bado wanaonanga watu ni watoto bado.
Wacha
Eh.
Hebu imagine ulikuwa umezoeshanga kuitangwa
nikwambie.
Ati guy wewe unataka tufanye tabia mbaya.
brother ya mtu fulani, mtoto wa mtu fulani, saa all of a sudden uko 25, uko 30s, unasikia ai, eti mimi ndio mtu mzima.
Mm.
Eh, bado
Mm.
Ai.
haijahit, watu wengi bado haijawahit.
Wacha nikwambie my friend, saa hizi hizo vitu hata ziliisha. Saa hizi kijana kama mimi siogopi kwenda kukuta mama wa 45 years nimwambie manze hizo matanye zinakaa fiti na kuta.
Eh, hata mimi nakuwa proud.
Aibu by the aibu, mi sijui aibu inaenda wapi.
Kwanza akikuwekea hivi unamspank unaona
Mm.
Aibu inaenda wapi by the more mtu ana grow, the more aibu inaenda ikiisha.
aibu ishaisha. Wacha nikwambie kama tunaweza kaa kwa hii kamera tuongelee mambo ya fuckmate na kudinyana na tunajua itago viral itafikia watu wengi.
Mm. But true, wacha tu tuongee tu ukweli.
Hiyo aibu hakuna.
Unajua venye tunaficha, ukifichanga vitu zingine sasa zinafichangwa za nini?
Kwanza haka
Hata watoto wenye wana tunalea bado watafika hiyo age na watajua.
Eh, eh.
Ebu enda uulize mtoi wako kitu uone kama kuna kitu ajui. Hawa watoi ni noma.
Ah, watoto kwanza saa hizi juu
Wanajua sana. We,
Watoi.
ya mambo ya hii ya social media
Ai.
we sana.
Mtoi wangu saizi ako na simu, anatumia.
We,
Anashindanga hapa akiwatch. Kwanza kuna katuni zimetokea mingi ziko na vitu za ngono.
sana.
Katuni.
Mm.
Unapata watu wanakisiana. So huyu mtoi anataka ku exercise. Nini?
nataka kujua ni nini inaendelea. You know.
Hii mami na dadi wanafanyanga.
Eh.
Mtoi
Alafu ujue like kama venye sisi hii generation yetu hatuna aibu, so we can do anything in front of the kid na tuseme like hawajuanishi, hawashikanishi, tunajua.
kwanza saa hizi zikikushika tu na hapo kuna kajamaa hapo karibu
Yeah, you see.
Ah.
kamekodolea macho, naambia we kuja niiname.
You see.
Ah, watoto wainame ama wainuke.
Mm.
Ah, ah, ah.
But guys niwaulize. Acha tu niwaulize. Mbona sometimes tukitakanga zile stuff tunafanyanga tunapaswa kufanya zikiwa light ndio tunafanya zikiwa wrong. Like acha nikwambie, like kaa mimi ni mlevi.
Unakaa.
Unajua eh?
Unakaa.
Lazima ungesisitiza.
Unakaa.
Lazima ungesisitiza hapo.
Hata hiyo sura nikiangalia.
Lazima.
Guys, nakaa mlevi. Nakaa mlevi? No. So imagine na
Ungengoja wakuambie.
Ungegoja wakuambie, ngoja wakujibu.
Ungengoja wakuambie. Ngoja watakuambia, sisi hatujui.
no. Oh, umesema no. Amesema no.
Nani amesema no? Wewe ni karewa.
Ungengoja wakuambie, watakujiambia. Jua wewe hujui.
Amesema so oh no. It's a no.
Wewe ni karewa.
It's a no. A no is a no. The ayes have it.
Aya, wewe tuambie. Wewe hapa tuko parliament wewe. Collab.
Si tuko debate.
Haya, sasa
Aya.
Haya.
tuambie.
With you guys, unapatanga kwanza mimi, si unaona kakamili kangu vile kameisha. Unajua mimi kukula lakini kulewa naweza kunywa pombe ya 5,000 lakini nikule chwani.
Sasa hiyo ndio ujinga nasemanga saa zingine kwa walevi. Okay.
Mbona tuna prioritize vitu zingine?
Vitu zenye si za maana.
Vitu zenye si za maana kwa life.
Do you know Mary, saa hizi mrevi akiingia tu pale kwa Wine and Spirit anaweza chomoa pombe hapo tu ya 4000 na alipe tu vizuri, hata hana ngori.
Na chakula. Mm.
Mm.
Lakini wacha huyu mtu umwambie sasa aende kwa hoteli Analetewa menu, anaona hapa kuna kuku, rice.
Kuna githeri ya 10.
Kuna nini? Alafu nasikia akiuliza, kuna githeri ya 50, kuna githeri ya nini ya 80.
Yeah, it happened.
Uko like, man, umebeba pombe hapa ya 4000. But mwili yako huwezi rudishia shukrani. Na hizi ni vitu utakunywa uende ukojoe ama utapike.
I know. I know, I know, I know.
Kwanza nasikia walevi wakisema ati kaa hujatapika hujakunywa.
Kwanza
I'm like, so unalipa 4000 ama 80,000 ama 10K ndio tu utapike.
Funny part ni ati kila mtu na raha zake. Kuna those people who are called foodie. Yeye ni ule msee mwenye better akule pesa yoyote yenye ako nayo. Na kuna wenye wanajua they are stingy even to themselves. Haezi jipea food.
I can never do that.
Ajipei food ye mwenyewe, but anaweza baia watu pombe. Like ushaipatana na msee like meza mzima akunywangi pombe peke yake, anakunywanga na klabu mzima. But unaweza pata ako na familia na familia wanalala njaa. Have you ever ushaipata watu kaa hao?
Wanalala njaa. Wanaume kama hao wako.
Unapata watu wanalala njaa na yeye anakunywa pombe na whole table.
Lakini hizo tabia mkome kabisa.
Bana.
Hiyo si tabia mzuri.
Mi imagine I won't say ati watu mi siwezi, mi imagine I won't tell somebody to
Wacha tu tujaribu kuangalia tu tujaribu tu kufaa nini mili yetu bana.
Okay.
imagine huwezi ambia mtu venye atafanya na mwili yake.
Hapana, ni vizuri lakini
By the way, by the way.
True, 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 true to God, hawezi ambia venye mtu anaweza fanya na mwili yake.
tukijipenda. Alafu pia nirudi hata lazima tujipende Mary.
'Cause ni same tu, ni same.
We usiseme ati sitakwambia hivi mtatumia mwili atuende kujaribu na mzee wa miaka 70. Ati juu sitakwambia.
Na mi nakwambia, na mi ndo nakwambia ni same venye walevi ukunywa, it's just the same venye mi ninaweza kaa hapa chini ni decide like now life imekuwa hard, I'm gonna try nitajaribu prostitution. It's just the same. Ni venye mtu wewe ni wewe, you personally.
Lakini wacha nikuambie, ukiwahi ona jamaa hakunywi pombe, hajaokoka, eh? Huyo mtu mtafute kwa mademu. Anakuanga kadinya.
By the way.
Juu huwezi niambia ati jamaa hana hauendi club, hauwatchingi football, hauendi kanisa, then what do you do?
Mi in fact ningetaka tu watu watuambie what do you do when you're not working?
If
Ama wewe ni nani saa zenye ufanyi job? We kama wewe yuko job.
Unanyonganga, unafanyanga.
huyu ananyonganga. Huyu ni mpuzi.
Hapana.
Unasikia huyu jamaa yeye kama hayuko job.
Hiyo ni imeslide.
Mi nauliza.
Hiyo tumejua.
Hiyo ni mdomo imeslide.
Okay, mi nauliza.
Kama
Unafanyanga aje?
by day guys, wacha mi okay,
Haya,
Unafanyanga aje?
wacha niwaambie kitu na msinichekere. Guys, msicheke.
kama ni ya kucheka tutacheka.
Imagine unaona mimi nikiwa busy, like nikiwa job, kama venye na book yangu naende kupiga watu picha ama mavideo.
Acha tu nicheke.
Hata huwa simbawingi, hata siwezi mbau. Na kwanga tu niko busy. Juu sasa nimepiga video, najua jioni nikwenda kuedit, kesho nitumie mwenye nilifanyia kazi. So ile siku sasa hakuna bookings, siko job, nakanga kwa nyumba. Alafu sasa ubaya ni nikae kwa nyumba, alafu niko na simu yangu tu hapa, nikuscroll tu video kwa TikTok kidogo, naruka Instagram. Alafu sasa ushaifungua Instagram, alafu ukienda hapa kwa search, ukienda kwa search kwanza yangu inaletanga tu haga.
By the way niulize. Guy.
Wacha nikwambie, kwangu kuna kuja
FIP.
Guy.
tu mahaga zile mzuri mzuri. Alafu sasa nikiziangalia hivi,
Mi sijaijua ni nini happen.
nasikia tu mwili imeanza kuchamuka hivi, naanza kusweat. Nakumbuka kuna ka t-shirt kangu kenye natumianga kunyonga chini. Hivyo sasa
Hasalale.
sasa hiyo ndio kazi.
For the first time John akaongea ukweli.
Kwani sijaiongea huko?
Na bila violence.
Hadi buda unakuwa na kashati ka kunyonga.
Sasa huwezi nyongea kwa shuka. Unajua sasa duvet ni white nini, sasa huwezi nyongea hapo, itastick wapi kae vibaya.
Na serious, leo ameongea pia bila violence.
Wacha nikwambie, hiyo ndio fact.
Yani.
Wacha niwaambie.
We, unajua tulikuwa tumeendelea tu kwa watu wazuri, lakini saa tumeanza kuwa watu blood fucking.
Sasa hapana.
Zi, hiyo ndio ukweli.
Je.
That's it.
Ya, mi kitu imenistua uko na kashati ka kunyonga.
Mpaka unamwangalia vizuri uconfirm hiyo maneno.
Guy. Sasa wacha niambie ako kashati anakafanyia nini? Unakashika lako njwanga.
Hapana, wewe ushiki. Unakaweka chini unakatandika vizuri.
Mpaka anatuexplainia.
Sasa
Mimi sitaki kuexplainia zaidi hapo. Bora tumejua iko.
So we uko hapa.
Nini zimwagike chini.
Eh, ndio zisiende kwa mattress ziharibu nini.
Na siku moja ako kashati kakifikisha miaka 9 katoe tutoto.
Ati miaka 9 ama miezi 9?
Ama miezi 9.
Ah.
Sasa hiyo unaweza pea dem ajipanguze nayo.
Watajipanguze nayo kwa nini?
Si obviously si ugoje.
Usikiri favorite t-shirt yake.
Akiweza pea dem kama hizo 7 days zijaisha, dem anaweza pata ball.
Si mi nikimkamalizia tu nainua mattress naficha hapo chini because for the next time.
Guys,
Hale
But
guys, mkienda kwa director Jean, mkienda kwa director Jean muangalie ako kashati.
hale hae haya haya. Watu wachunge. He.
wacha siku moja
Hey,
Ati unatu invite lini?
nitawaonyesha. Siku moja nitakuja.
Hatutaki kuona.
Siku moja nitakuja.
Huyu msi anakaa kutoa spams za black.
Siku moja nitakuja. Kwa nini?
Eh?
We mtu black hawezi toa sperms black. Mi siku moja nitakuja kwa show na kukatisha. Kwanza nitakadungia. Niwaonyeshe day one nilinyonga nikapanguzia na hii side.
Sasa hadi kametoka stretch marks zako kanini?
Ay. Kwani zinakaanga aje? By the way, ziangalia kala ya sperms.
Ah,
Sasa wewe ndio nyinyi ndio mnafaa kutuambia.
God.
Eh.
Eh?
Huyu ni nani?
Kama uko kazi wewe unafanyanga nini?
Unajua mi si ati nikie kama siko kazi. Mi hata tukiweza kaa tu hivi na hakuna kitu tunaongea, mkono yangu tu inaenda tu kwa njwanga. Kuvuta vuta tu fudhe.
Eh, eh, eh.
Nikiboeka. Niko tu nazichanua tu na vidole.
By the way, guys, wacha niwaambie, do you know hakuna kitu tamu kwa hii maisha kama kuingiza kidole huku. Yaani, like kujishikashika huku chini. Ati manze unashikilia tu alafu ukuwe na tunywele tumeanza ukuwe na tunywele tumeanza
Mademu unafanyanga aje?
Si we sasa sisi nalingana na mtu.
kumeamea, unasikianga tu vizuri. Wewe una
But iko advised kila mtu ajiguze. Unaenda kupea mtu kitu juu inakaaje. Nakuja kuletea kitu na sijui inakaaje kwa nini.
kwa nini? Kwanza acha nikwambie, ushajiguza huko alafu unatoa hivi, lazima unuse usikie ako kaharufu.
Lazima.
Kai wow.
Lazima. Wacha nikwambie, ako kaharufu kanakuwa katamu wewe.
Kanakuwa katamu, kanakuwa katamu, katamu sana.
Alafu tukikwambia kuna mtu anapenda mtu mchafu unakataa.
Ah, yes, sasa mimi
Unakataa.
Unajua sasa ako ni kako.
si mcha.
Sasa ona eh.
Ako ni kako.
Ako ni kako.
Ai, wewe ushajiguza huko kwanza unaingiza na hapo chini kwa nini?
Ah.
Chini ya
Zinaitangwa scrotum.
ukiingiza hapo chini, alafu unasikianga saa zingine kama ulikuwa umetembea umesweat.
Eh, eh, eh.
Alafu unatoa tu unanusa. Kwanza unafanyanga unavuta unapoa. Ah, alafu sasa unatoa. Hivyo tu, imagine unasikia tu uko fiti. Like
Hey, leo mlikuwa mmeamua aje?
By the way, kwa nini wazee hujikuna haga alafu wananusia?
Bethel mlikuwa mmeamua aje leo?
Ako kashetani kanatokanga hapo.
Leo mmeamulia show.
Okay, mi sijai nishajikuna kwa haga lakini na nyuma.
Bako najaribu kurevisit. Revisiting the memories.
Okay, nilikuwa nasikia tu kwa haga kanawasha.
My God.
Nikasikia tu naashwa kabisa. Sasa manze
Hata ufanye nini, ufanye nini, ujifanye umesahau, lazima.
lazima lazima utaguza hiyo haga. Kwanza nikaguza guza nikakuna kuna, nikasikia kauchungu kameondoka, nikasikia fiti. Alafu sasa unakuja unanusa.
Hey.
Na unajua ulikuwa unaguza kwa
Guys,
Hey. That's serious matter. Guys, hiyo ni serious. So serious.
Kitu nilikuwa nataka kusema
achana tu nayo.
hadi mati kaninyonga.
Achana tu nayo. Juu we.
Hiyo yenyu ni hiyo for the first time director wetu akaongea truth, ile ukweli. Leo hana violence. He.
Na mimi huwa naongea ukweli kila siku, na ndio maana nawaambia Kikuyu
He.
Mbona kanywele kangu kamembao? Ndio maana mnasikia sipendi kuona msichana. Mna tunywele twangu za tudredi tutakuwa tunasimama chua. Kamembao vibaya we. Hebu zima.
na huko chini, na huko chini.
Akukonomo.
And guys, hapa ndo tumefika mwisho wa show yetu. Hapa nimekuwa na Mary Shiko.
Mary Shiko.
Au ni melodramatic.
Yes, and guys, thanks for watching. Until next time, pia mkuwe mkituoche. And guys, don't forget, hapa upande wa Kikuyu tuko na MP wa nguvu, the incoming MP Mr. Kigathi Kionywe mwenyewe.
Kionywe
Huyo ndo the next member of parliament for Kikuyu constituency.
2027.
Kama we ni kijana uko pale na hujachukua kura yako, na kuomba uende ukimbie uchukue kura, na kama huna ID, enda register, chukua ID. 2027 To make change, si ndio? Na change
Ndio hiyo.
Lazima change.
na change Tunasema ni Kigathi Kionywe.
Ni Kigathi Kionywe.
Kigathi Kionywe.
Hata wale wa one term waende home one term.
Hadi wale one term waende home, wale wamekaa two term waende home.
One term.
Kigathi Kionywe occupy that office. Watu wangu wa Kikuyu, maboys wangu, watu wote wa Kinoo, Nachu, huko kote, kama wewe ni wa Kikuyu constituency, jua mheshimiwa ni nani?
Kigathi Kionywe.
2027 tupatane hapo ndipo.